Kweli? Harambee nyingi inafanyika kwa mambo ya kutafuta matibabu, ni kweli ama si kweli? Na ndio nimesema ya kwamba ile mpango ya NHIF ambayo ilikuwa mbeleni ilikuwa ni mpango ilikuwa inashughulikia watu wachache. Tumebadilisha tukasema matibabu sio ya watu wenye uwezo. Matibabu ni kila mtu ambaye anaweza kuwa mgonjwa. Hakuna mtu anapiga hodi ati akuwe mgonjwa. Kuna mtu anatamani kuwa mgonjwa? Si mtu unakuwa mgonjwa kwa bahati mbaya. Na ugonjwa haichagui mtu tajiri ama maskini. Ugonjwa inaweza kumfikia kila mtu. Na ndio tumesema madawa lazima ama matibabu ifikie kwa kila mtu. Na ndio sababu tumeweka hii mpango mpya ambayo itahakikisha ya kwamba number one, ile madawa inatusumbua katika mahospitali. Katika mpango huu mahospitali, kila dispensary, sasa wananchi wenyewe watajumuika katika kuisimamia, ndio wahakikishe ya kwamba ile pesa tunaleta kama serikali inanunua madawa na iko na hali ya matibabu katika hiyo hospitali, so that citizens themselves can be involved in the running of public facilities, especially health facilities pale chini. Namba ya pili, tuhakikishe ya kwamba sio lazima uwe tajiri ndio uwe na bima ya afya. Hapana. Hata kama una uwezo, serikali ya Kenya, for those who cannot afford, serikali ya Kenya itakulipia. Kwa wale mko na uwezo, utalipa kulingana na uwezo wako, so that sisi wote tuweze kwenda hospitali tutibiwe na kila mtu aende nyumbani bila ya kuhangaishwa. Tunaelewana watu wa Nairobi? So hiyo ndio mpango mpya tuko nayo. And I want to promise you, vile mko na imani na vile niko na imani, tutahakikisha kwamba safari hii tunafunga na kila mtu atapata matibabu kulingana na vile tumepangia kama serikali. Kwa yale mambo Papa Paroko amesema, yale yalisemwa na viongozi wetu wa dini, mimi nimewaambia we will work with every stakeholder to make sure that this affordable health, universal health coverage succeeds. Tayari kwa yale mahospitali tume mobilize resources kama serikali. We have paid 5 billion shillings. We are paying another 2.5 billion this week, and we are going to make sure that all our public facilities are funded so that they can roll out our universal health coverage na kila Mkenya afikiwe na tuondoe matatizo ya kukosekana kwa madawa ama kutopatikana kwa matibabu katika mahospitali zetu. Na mwisho, mumesema watu wengi wananisukuma sana, wewe fanya, lazima ufanye hii, lazima ufanye hivi. Na hiyo mimi nakubali kwa sababu hii Kenya lazima itabadilika. And I am determined to change this country. By the grace of God, this country is not going to remain the same. By the grace of God, this country is not going to remain the same. So I have no doubt in my mind that Kenya is going to change, that we are going to deliver on food security, that we are going to deliver on affordable housing, that we are going to deliver on universal health, and that we are going to make sure all our children go to school. I have no doubt in my mind. It's going to happen in our lifetime. It is going to happen because we are determined to do so. Mambo ya hapa katikati ni mambo tu ya kawaida. Mambo ya kawaida. So tutashirikiana na viongozi wote, na kazi yangu ingine ni kuunganisha Wakenya wote. Hatutaki kubaguana, mambo ya ukabila tumesema no, maneno ile ya kusema mirengo tuwachane naye. Ndio mnaona hata saa hizi tuko katika broad based government na tunaendesha hii broad based tukibroaden, ikiendelea na kuwa broad, ndio kila mtu aingie hapo ndani, tutembee pamoja. Ama mnataka tutengane tena? Si tuunganishe watu wote ndio tufanye kazi hii kwa pamoja?
Kabisa namna hiyo. So tutaendesha namna hiyo. Mungu awabariki sana. Mimi nawapenda sana.